Je, unafahamu uwanja mpya wa kimataifa unajengwa Msalato Dodoma? Je, unafahamu kwamba jiwe la msingi limewekwa tayari na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Je, unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha hatua au mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Ofisi zetu zipo Victoria njia panda Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu Urio Real Estate Dodoma.
Uhuru wa kuchagua ni wa mjumbe, lakini mkatuletee viongozi bora, viongozi imara, viongozi madhubuti, viongozi wenye hofu ya Mungu, lakini viongozi watakao kwenda kusaidia kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Msituletee viongozi ambao watakwenda kufanya kazi kwa interest zao, viongozi ambao watakwenda kufanya mambo kinyume na kanuni yetu ya Umoja wa Vijana. Na msichaguane kwa urafiki, kwa undugu, kwa uswaiba. Nendeni mkachague kiongozi bora wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Hawa viongozi wetu wagombea mnawafahamu, mmeishi nao, mnawajua kila mmoja kwa uwezo wake. Nendeni mkatuletee kiongozi mzuri, kiongozi ambaye mwaka 2024 tunakwenda kuvuka chaguzi za serikali ya mitaa, kiongozi ambaye 25 chama hiki mkoa wa Dodoma kinakwenda kushinda kata zote na majimbo yote ya mkoa huu. Huyo kiongozi ndiye tunayemhitaji. Msichague kiongozi mbea, kiongozi mtoa rushwa, kiongozi mfitini, kiongozi ambaye anajali vitu ambavyo havina msingi. Leo ukichagua, kesho usinungunike. Tusipoyasema haya tutakuwa wanafiki. Na niwatie moyo, katika Chama cha Mapinduzi hatugombaniani nafasi. Na chama hiki anayekitumikia kwa uadilifu na uaminifu, chama kina macho na masikio, hakiwezi kikamwacha mtu wa namna hiyo. Lakini uchaguzi ukimalizika, tuvunje makundi, tukawe kitu kimoja, tukaimba wimbo wa CCM. Na Mheshimiwa Katibu, nimalize tu kwa kusema kwamba twendeni tukachague watu ambao watakuwa wanyenyekevu ndani ya chama chetu, sio wanyenyekevu kwa watu ndani ya CCM. Mkifanya hivyo, mtakwenda kukitendea haki chama, kumtendea haki rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kuwatendea haki vijana wa nchi hii. Itoshe tu kusema Mwenyezi Mungu awabariki wagombea kwenu. Naomba mshikamane, mpendane, msiumizane, msinuniane. Chaguzi hupita na maisha huendelea. Tukiyaishi hayo tutawatendea haki vijana. Wajumbe, na mimi ni mjumbe na mimi nina kura. Nitakayempa nitamsikiliza sera atakazozitoa hapa, lakini inawezekana labda wengine ninawafahamu kidogo. Nitaangalia nani ambaye ataugusa na kusuuza moyo wangu, nikasema naam, huyu anafaa kupewa kura ya kwangu mimi.
Na sisi Chama cha Mapinduzi tuko tayari kufanya kazi kwa bidii na kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile niungane na wewe kuwatakia kila laheri wagombea wote, lakini wachague viongozi bora kama ulivyosema na sio kiongozi bla bla. CCM oye! Kwa hiyo niwatakie kila laheri.
Leo siku yetu ni moja tu, kazi yetu ni moja tu, kuchagua viongozi ambao tutaendana nao, kuchagua viongozi ambao wataenda kutafsiri mahitaji yetu na mategemeo yetu ya vijana kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Leo kazi yetu ni moja tu, kuchagua viongozi ambao watakwenda kuisimamia, kwenda kwa mabalozi wa serikali, kwenda kuisimamia, kwenda kusaidia Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Taifa ikiongozwa na katibu mkuu wetu Kenani Kihongosi na wasaidizi wote. Leo kazi yetu ni moja tu, kwenda kuiheshimisha na kuheshimisha mkoa wetu wa Dodoma kama ngome ya Chama cha Mapinduzi. Leo kazi yetu ni moja tu, kuchagua viongozi ambao watabeba maono yetu kwa niaba yetu. Leo kazi yetu ni moja tu, kwenda kutafsiri kura yetu kwenye boksi ikiendana na watu wetu. Leo kazi yetu ni moja tu, bila miemko, bila maelekezo, bila chuki, Na kadhalika na kadhalika. Muombe Mungu wako akuongoze, umchague yule ambaye unahisi wewe bila shuruti anaweza kuisimamia jumuiya hii pamoja na viongozi wengine ambao mtachaguliwa kwa pamoja na umoja wenu kuweza kuifikisha jumuiya hii salama. Tumeshirikiana vema, tumefanya mabonanza mengi, tumefanya ziara nyingi, tumehamasisha sana, tumetoa matamko mengi, tumekuwa mabalozi wa serikali yetu kwa kiwango ambacho hatuwezi kukizungumzia hapa. Nyie ni mashahidi, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu akutupa huu uwezo. Sasa tunachotaka kuwasihi ndugu zangu, na kwenda kuwapa fursa viongozi kuendeleza yale mazuri ambayo sisi tumeyafanya. Mnakwenda kuwapa fursa viongozi kufanya makubwa zaidi yetu. Niwasihi, mniwe radhi, ashakum si matusi. Msitoe friji mkaingiza deli. CCM oye! Kwa ufupi, asanteni sana. Ninayo furaha kubwa sana. Ninaondoka kwenye hii jumuiya katika ngazi hii, maana yajao hatuyajui, katika ngazi hii ya mkoa nikiwa imara, nina furaha kwa sababu nimefanya kazi yote kadri ya uwezo wangu pamoja na wenzangu. Hakuna ambacho nimekibakisha, ambacho nimekibakisha basi kilikuwa nje ya uwezo wangu. Asanteni sana kwa umoja wenu, asanteni sana kwa kunipokea kwenye mawilaya, asanteni sana kwa kunisaidia na kuniongoza.